Hapa Kigelegele wa Yanga naye ambavyo anafanya mambo yake baada ya ushindi wa magoli 2-0.
I love you Yanga, I love you Yanga, I love you Yanga, Yanga nyanga nyanga, nakupenda nyanga nyanga, we Yanga nyanga nyanga, nakupenda nyanga nyanga. Yanga inatupa raha, raha, burudani, burudani nje ndani.
Hii hapa hii inamaanisha nini?
Hapa inamaanisha Yanga ni burudani, raha tunapokuwa uwanjani, ni mambo mwendo wa starehe. Unashangilia kibosi waniga mpaka nakatai, washangilia tu kibosi waniga mpaka nakatai. Matokeo yanakuja unapoitazama Yanga kama Man City, Yanga kama Bayern, Yanga kama PSG. Oh my God, what can we tell you? You see today here at the Pele Stadium, Kigali, Rwanda. Oh my God, it is like a home.
Kifua kigelegele.
Oh my God, Young Africa, you give me raha. And as Madunduka, wala pembeni pembeni, it is kuona donge. If you see donge, just panda ndege and go to vunja mkataba.
Wanaona donge? Kwa nini wanaona?
You see Aziz Ki there, you see Pacome Diarra. Yeah, oh my God, oh my team, oh my team, what me can give you? I haven't anything, but can I pray to my Lord to pray in order. Wachezaji wetu wao wanakuwa salama kwa ajili ya kutupa raha. Rise, unaniga tai, unatulia uwanjani, unawapa watu burudani, haitumii nguvu.
Kipindi cha kwanza ni kama kidogo mambo alikuwa mazito hivi.
Sio leo tu. Hii Yanga nishakwambia, hii ni nyonya nyonya pumzi. Allah. Kipindi cha kwanza unanyonywa pumzi kwanza. Ukikata moto ndo tunatafuta nafasi tunaweka magoli. Sisi hao Yanga kila sehemu kama iko nyumbani. Tupelekeni hata mbinguni, mtupeleke sijui baharini.
Peleka hata mbinguni.
Pelekeni mbinguni, tunaenda kuupiga huko huko.
Unaenda kupiga
Sisi tunashinda pia. Biashara imani na vya kuuza unavyo.
hii mnaweza kusema kwamba mmemaliza mechi?
Siwezi kusema kwamba tumemaliza mechi tena. All right, match, you know what I'm saying? Siwezi kusema hivyo kwa sababu bado mechi inatakiwa turudiane nao, tumalizane nao. Tuko ugenini, tumempiga mtu goli 2. Oh my God, oh my God, oh my God. Bless my prayer. Ili inapofika ule muda tena kuja kurudiana nao hawa jamaa tuwatwange. Kuna watu wala pembeni pembeni, chupu chupu. Nasikia mambo ya huko Zambia kidogo wapigwe dakika 94 ndio sijui imetokea namna gani, umetoka 2-2. Pete ya pete. Sisi
Kwamba wao unafurahia wao kutoka 2-2.
watajua wao, is up to wao, my God. Yes, no me.
Unawaambiaje sasa? Maana kama safari itakuwa ndefu hivi.
Nawaambiaje? Madunduka aka Makolo, forgive me. I love you so much, but Young Africans, it is my second heart. Purareki.
Kigelegele kidogo. Moyo wako wa pili. Wa kwanza ni upi?
Young Africans ni moyo wangu wa pili. Moyo.
Maana umesema unawapenda Simba, lakini Young Africa ni moyo wako wa pili. Wa kwanza
Moyo wangu wa kwanza ni nilioumbiwa nao na Mwenyezi Mungu.
nikajua wao ndio moyo wako.
We katika maisha Mungu ndo kila kitu bwana wewe. Si unaona hata Yanga tunavyocheza pale, tunacheza kiroho mtakatifu. Mambo ya tumoshi moshi pupupu, sisi kwetu hakuna.
Bwana, sawa bwana.
Kutoka Kigali at the Pele Stadium, we are tumpurukutupa Al Merrikh, and we tell you, come Kurareki nyumbani, you will disappear yourself Kurareki. Tunawashukuru sana Wanyarwanda, tunawashukuru wakarimu, tumeenjoy kama nyumbani. Wanyarwanda, karibuni Tanzania. Thank you very much.
Mzee vipi? Mambo mazuri kama kawaida.
Mambo mazuri sana, mambo mazuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dennis Msanzia kutoka Morogoro, Yanga Safi Morogoro.
Kutokea pande za wapi?
Ni mlezi wa Yanga Safi Morogoro.
Tuambie namna safari ilivyokuwa, lakini sasa tayari mmejiandaa, kile mlichokifuata mmekipata, ushindi wa magoli 2.
Safari yetu ilikuwa nzuri sana, tunamshukuru Mungu, tumewahi kabla ya siku mbili. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuingia hapa Kigali. Tumepokelewa vizuri, tunawapenda Wanyarwanda, ni wazuri, ni wakarimu.
Usiniambie wamewalea kweli kweli siku mbili kabla ya wenzenu, na leo hapa tena mambo yanakwenda kuelea.
Wametulea kwa kweli. Wametulea kabla ya wenzetu. Yaani yamekuwa murua. Niliahidi kwamba, nilibashiri kwamba magoli yatakuwa matatu, lakini bahati mbaya tumepata mawili, ila nina furaha sana sana.
Unafurahia? Hapana shaka hii unaamini kwamba Dar es Salaam basi mambo hatakuwa mazito sana.
Tena kule ni nyororo tu. Ni kama unamsukuma mlevi darajani.
Ewa, shukrani sana mzangu na kila laheri.
Asante sana, asante sana Amina.
Haya haya. Kiongozi.